Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Huku mtoto kafagia kweli hapa? We Shida, we Shida. Unavaa nguo mwaka mzima si ndio?
Niko tayari mama.
Njoo hapa mpuzi mkubwa wewe.
Jamani, nimefanyaje tena mama?
Hivi wewe hapo umefagia umekwaza kwa ruti? Sina kuuliza.
Nisamehe mama, na shuleni ni mbali.
Ah, niondokee mimi hapa.
Lakini mama, tumetangaziwa shuleni kwamba tunatakiwa tupeleke mchango wa chakula shuleni.
Lakini nini? Hey, unasemaje? Yaani anamaanisha sisi tunashindwa kualisha? Wa baba mtu. Wa baba mtu. Wa baba Shida.
Kuza.
Na wewe pamekucha kulala tu uje umsikie mwanao huku. Ale lonje.
Tumetangaziwa shuleni kwamba tunatakiwa tupeleke mchango wa chakula shuleni.
Eh, chikatae gago makani. Mama Shida.
Abe.
Hivi walimu wana matatizo gani? Ina maana huyu mtoto sisi tunashindwa kumlisha?
Anakula.
Na wewe tuondokee hapa, shachoka habari zako.
Ah, jirani, mbona makelele asubuhi asubuhi? Kuna nini? Shida njoo hapa. Shida ni nini kwanza?
Huyu mtoto ametangaziwa shuleni, atuambie tupeleke mchango wa chakula shuleni. Kwani sisi tunashindwa kumlisha?
Sasa jamani, mbona ni jambo jema kabisa hili?
Ni jambo jema, masuala ya kutoa mchango shuleni ni jambo jema.
Hilo ni jambo jema jirani. Kuna faida nyingi sana za watoto kula chakula shuleni. Kwanza itawasaidia watoto wanaotoka mbali kupata chakula shuleni na kuzingatia masomo.
Pia itawasaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu.
Bila kusahau watasoma katika hali ya usawa na utulivu.
Pia itaongeza ufaulu.
Kumbe kuna faida. Mama Shida, unalionaje hili jambo?
Ni kweli kabisa, ni jambo jema, naungana nao.
Baba, si nilikwambia kuna faida nyingi sana za kula shuleni, ukawa unakataa.
Usijali mwanangu, mimi ndo nitakuwa balozi namba 1 kuhakikisha wazazi wote wanatoa mchango wa chakula na watoto wanakula shuleni. Wazazi,
tuchangie mchango wa chakula shuleni, tuinue taaluma, ni jambo jema. Haya bwana, ngoja sisi waache.